Kwanza aya ya 18 hadi 25. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri haya, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atampa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Pendwa katika Kristo, hii ni Dominika ya 4 ya Majilio katika mwaka A wa Kanisa. Mada ya Dominika hii, Yesu Mungu pamoja nasi. Pendwa katika Kristo, aya ya 14 ya sura ya 7 ya kitabu cha Isaya ni kifungu tunachosoma leo. Ni miongoni mwa vifungu vya Agano la Kale ambavyo vimetolewa maoni mengi zaidi katika Agano la Kale. Aya hiyo ni ishara inayojulikana ambayo nabii alimpa mfalme Ahazi. Bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto mwanamume, tamwita jina lake Imanueli. Ndugu yangu mpendwa, sababu mojawapo ya kuzungumzia mara nyingi ni kwamba aya hiyo imetumika katika Injili ya Mathayo ambapo inarejelea kuzaliwa kwa Yesu kutoka kwa Bikira Maria. Kifungu kilichomo ni somo letu la tatu, yaani Injili. Matumizi haya aya hii kwa Mathayo si tu yanaifanya ijulikane zaidi, lakini pia huchangia uchangamano na maana halisia ya hii aya. Waisraeli anashinikizwa na wengine waungane kumpiga Ashuru. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Ndugu yangu, kinachofanyika hapa, ikumbuke kwamba kipindi kile mwaka 735 taifa la Israeli lilikuwa chini ya uongozi wa Ahazi mfalme wa Yuda. Kipindi hiki taifa la Israeli lilikuwa limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Ilikuwa Yuda upande kusini, upande wa kaskazini ilikuwa Yuda, lakini pia palikuwa pia pana Israeli na Damasko. Sasa hawa wote ni watoto wa mtu mmoja, lakini taifa lilikuwa limegawanyika katika sehemu tatu: Yuda, Damasko na Israeli. Walikuwa wanajiandaa kwenda kupambana na dola kuu ya Ashuru. Wale wa Ashuru si wana wa Israeli, ni dola nyingine. Kumbe hii dola sasa ilikuwa inajiandaa kwenda kuwapiga Waisraeli. Mfalme Ahazi aliambiwa na nabii Isaya kwamba usiungane na wenzako kwenda kumpiga Ashuru, usiungane. Wewe mtegemee Mungu pekee, mtegemee Mungu pekee. Na ukishamtegemea Mungu pekee, hiyo vita utaishinda. Yeye akajibu tu kwa kinafiki, nitamtegemea, lakini kumbe akawa anataka kufanya muungano. Isaya akasema, hata kama hutaki ishara, nitakuonyesha ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto mwanamume, na mtoto huyo jina lake ataitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Tujiepushe na utoaji wa mimba. Ndugu yangu, tunaambiwa kwamba Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Wewe fikiria, una mchumba wako. Huyo mchumba wako kabla hujasogeleana naye unasikia tayari ni mjamzito. Halafu tena huyo mjamzito unaona ana mimba sio ya kwako. Hapa nakupa story kwamba hii mimba sijui ni ya Mungu, sijui kimeenda kimerudi. Wewe utamuoa mtu huyo? Sema kama hii ya Mungu, okay sawa, huyu namwachia Mungu, mimi natafuta mwingine. Yosefu pia aliwaza hivyo hivyo. Yosefu alikuwa ni mtu mwenye haki, asitake kumwaibisha Mariamu, akaazimia kumwacha kwa siri. Akiwa anapangilia kumwacha kwa siri bila kumwaibisha, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akasema, Yusufu, huo ujauzito alionao mke wako sio kwamba umeibiwa, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi Yosefu pale akasema, haya sawa, hamna shida. Basi mimi nakubali kwa kuwa ni Mungu, basi hamna shida. Unajua Yusufu ni mwanaume wa pekee. Tunasema Bikira Maria, si ndio? Bikira Maria. Maana yake hakutumia ndoa. Hakutumia nini? Ndoa. Hakutumia ndoa maisha yake yote. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Yusufu alikaa na Mariamu kama mke wake, lakini hakukutana naye. Yaani alikaa kama na dada yake. Sijui mnanielewa vizuri? Na Maria yeye pia alipata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alikubali. Lakini alikubali mpango ambao ni hatari sana, ni hatari sana. Leo hii binti akipata ujauzito bila mwanaume wanamsema kidogo tu basi. Lakini kipindi hicho ilikuwa ni kama binti alipata ujauzito bila mwanaume, adhabu yake ilikuwa ni moja, ni kupigwa mawe hadi kufa. Na Maria alikubali kwamba atapata ujauzito na ikajua adhabu yake ni kupigwa mawe hadi kufa. Ndugu yangu katika Kristo, Maria alikubali kitu ambacho ni hatari. Alikubali kitu ni kigumu, lakini kwa ile imani aliyokuwa naye ndani ya moyo wake alisema kwamba nguvu za Mungu zitakujilia, utapata ulinzi, na kweli alilindwa. Yusufu tamuona katika mambo makuu matatu au manne. Jambo la kwanza, ni mwanaume pekee ambaye ni msiri, hapendi kudhalilisha wengine. Wababa wote mliopo hapa, wanaume wote mliopo hapa, nanyi pia mnaaswa kuwa wasiri, kuto kupenda kudhalilisha wake zenu, kuto kupenda kudhalilisha watu wenzako. Madhara yake atakurudia mwenyewe kwa namna ile ile uliyokusudia wewe kwa mwenzako. Unajua mpendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, ukweli ni muhimu, lakini sio kila ukweli lazima uongelewe. Sawa jamani, sio ukasema katekisa mlevi na mwingine mlevi. Hapana, mimi nimeongea tu. Natania. Wapendwa, yatupaswa kuwa watii kwa sauti ya Mungu anayeongea nasi kwa njia ya dhamiri, maono, ndoto na wajumbe wake. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza,